Es Salaam. Hatimaye naibu waziri wa kilimo Anthony Mavunde amesema vijana walime badala ya kubeti. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeandaa maeneo wezeshi ya kilimo kwa vijana ili kuwawekeza kwenye kilimo na kuwaondoa kwenye maisha ya kubeti. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa kilimo Anthony Mavunde jijini Dodoma katika mkutano wa wahariri uliolenga kutekeleza ushirikiano na vijana katika kilimo biashara, programu inayotarajiwa kuongeza ajira kwa vijana 3,000 na kuongeza ukuaji wa sekta ya kipindi hadi kufikia 10% ifikapo mwaka 2030. Vijana wetu wanatamani kufanya kilimo, lakini miundombinu ya kuwafanya hawawezi kufanya kilimo sio rafiki sana. Sisi tumeamua kukifanya kilimo kivutie kwa vijana watoke kwenye kubeti wakalime. Kwa hiyo tulichokiamua, tuliweka mazingira rafiki kumfanya kijana avuke akalime. Tumekamua kusafisha maeneo ya kuweka miundombinu, tunawasaidia miundombinu na tutawafutia masoko. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye serikali kupitia Wizara ya Kilimo imesema imeandaa mazingira wezeshi ya kilimo kwa vijana ili kuwawekeza kwenye kilimo na kuwaondoa kwenye maisha ya kubeti. Na kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Morogoro ikiongozwa na mwenyekiti wake Albert Msando ambaye ni DC wa wilaya hiyo imewakamata watu 12 waliovamia katika eneo la mwekezaji na kuharibu mazao na vitu mbalimbali ikiwemo kung'oa katani. Uvamizi wa wananchi hao umetafsiriwa kama uvunjifu wa amani, kwa tayari mwekezaji huyu alishatoa ekari 4,500 kwa ajili ya serikali. Kati ya ekari 10,600 alizomiliki ni kupanga shughuli mbalimbali ikiwemo makazi watu, lakini bado wanaendelea kuvamia eneo lililobaki na kuanza kulima. DC Msando amesema siku za hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatuma Mwassa alifika katika eneo hilo kuwataka wananchi kuacha kufanya shughuli zozote na kusubiri zoezi la uhakiki, lakini siku chache baadaye watu wengine wamevamia shamba la wawekezaji na kufanya uharibifu nje ya eneo aliyotoa kwa serikali kisha kugawana kwa ajili ya viwanja na kilimo kinyume na utaratibu. Kwa mtindo huo Morogoro hatutapata mwekezaji, kila mahali wananchi wanavamia kwa makusudi na kutengeneza mgogoro sio la lazima. Kama serikali hatutakubali uvamizi huu ambao utawakilisha na watu wetu wa serikali. Ni taarifa kutoka huko jijini Morogoro. Kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Morogoro ikiongozwa na mwenyekiti wake Albert Msando ambaye ni DC wa wilaya hiyo imewakamata watu 12 waliovamia katika eneo la mwekezaji kuharibu mazao na vitu mbalimbali ikiwemo kung'oa katani. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.